Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over, nikukaribishe tena. Leo ni siku nyingine tunakutana hapa kwenye kisima cha maujanja, maujuzi na mambo mengine mengine mbalimbali. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kutoa komenti zao na kuzipongeza baadhi ya kanuni ambayo inatoa vizuri. Ukiipata kanuni ambayo inatoa vizuri katika video zote za kanuni, basi hiyo kanuni hebu itumie vizuri, pengine inaweza ikakuletea mafanikio wewe binafsi. Kila mtu ana kanuni zake, lakini kanuni zetu ziko tofauti na za kwao. Jitahidi sana uweze kuzitafuta hizo kanuni, na ukizipata basi kwa kuwa umehakiki wewe mwenyewe kwamba zinatoa, basi endelea kufanikiwa katika maisha yetu. Sisi waga hatutozi mtu pesa. Hata ile grupu ambalo tunalo na watu ni wengi kwenye grupu, hakuna mtu yoyote ambaye anatozwa pesa. Sikiliza, sisi sote ni ndugu na tuko pamoja. Kwa hiyo mmoja anapotokea kuwa ana maarifa fulani, basi amsaidie mwenzake ili na yeye mwenzake aweze kumsaidia mwenzake, na mwenzake aweze kumsaidia mwenzake, na mwenzake aweze kumsaidia mwenzake. Kama jinsi unavyoona hapa, hii ni kanuni yetu pendwa sana na watu wengi wametokea kuipenda kwa sababu inatoa, kanuni hii inatoa sana. Sasa hii kanuni, kuna ndugu yangu mmoja hapa amenitumia akanambia, brother, hebu ipitie hiyo kanuni yako, ni kweli ndivyo nilivyopanga? Na mimi leo naipitia kanuni hii hapa, naona kabisa ni kweli ndivyo ilivyo. Kama ni magoli matatu haya hapa, na kanuni ndio hiyo. Ni kweli kabisa, kanuni ndiyo hiyo. Sasa basi, leo nataka tutumie formula ya huyu jamaa ambaye amenitumia huu mkeka wake ili ni ukague kama kanuni yenyewe ndio hiyo. Mimi naweza kusema kwamba amefanya kitu kizuri. Hapa nikiangalia hizi ni mechi kama za wiki. Hizi ni mechi za wiki. Maana tunaanza leo tarehe 15 ipo moja, tunakuja tarehe 17 ndo ziko nyingi kidogo. Baada hapo tunakuja tarehe 18 na zenyewe zipo nyingi kidogo. Najua ni ma weekend hayo. Anakuja tarehe 19 iko moja, tarehe 20 tena hiyo, mpaka mkeka wake unaishia tarehe 22. Kwa hiyo huyu bwana amekusanya kanuni hii ya 1.90 over, kakusanya mkeka wa wiki nzima, yaani wiki nzima nikimaanisha kuanzia leo mpaka Jumatatu na kuendelea. Kwa hiyo hii njia ni nzuri ndugu zangu. Unajua hizi odds huwaga zinapunguzwa. Kwa mfano kama huyu jamaa yeye amezipata hizi zote, kwa kuwa huyu jamaa amezipata hizi zote, mimi naamini wewe ukianza kuzitafuta leo unaweza usizipate. Yeye amepata mechi 11, amepata game 11. Mimi naamini kwa kuwa huyu jamaa yeye amesema aliziwahi, naamini leo usikute hata hii hapa tayari imeshabadilishwa. Maana si ndio ya leo hii, usikute hata hii tayari imebadilishwa. Inaitwa nini? Muharaki. Hebu tuiangalie, tuithibitishe hii Muharaki. Muharaki ndo ya leo hii, Muharaki saa 1 kamili usiku. Ngoja tuihakiki hii Muharaki tuone ipo kwa kanuni hiyo hiyo au imeshabadilishwa. Unajua kubeti mapema wakati mwingine ni vizuri sana, unakuwa unazi timing zile namba zao zile za kwanza kabisa system inapokuwa inatoa unazi timing, inakuwaga inasaidia sana. Unapo timing namba inakuwaga ni nzuri sana. Tujifunze kuzi time namba, Tujifunze kuzitime namba mapema kabla hazijaanza kubadilishwa badilishwa. Kuna wakati namba huwa zinabadilishwa badilishwa. Ngoja tumwangalie Muharaki kama ana namba hiyo hiyo au ilishabadilishwa. Aha, magoli matatu. Okay, namba imebaki bado pale pale, namba imebaki bado pale pale. Hii ni nzuri sana, lakini naamini mpaka ikifika mida fulani hii namba lazima itabadilishwa, itapanda au itashuka. Kwa hiyo hebu tujifunze kanuni hii pia ya kuchukua kanuni ambayo unahisi wewe inakutoa. Ichukue hiyo kanuni moja tu, usizichanganye. Chukua kanuni yako moja, alafu chukua mkeka hata wa wiki 2, kwa kuwa unaziamini wewe. Chukua hata mkeka wa wiki 2, tupia hela, kaa tu utulie, uangalie mwisho wake utakuwaje. Hii ni nzuri sana. Okay, jana nilitoa kanuni na hiyo kanuni haikupatikana kabisa BetPawa jana, lakini leo kanuni hiyo hiyo tumeigeuza, imeenda sehemu nyingine. Kanuni hiyo tunaipeleka kwenye over. Kanuni tuliyotoa jana japokuwa jana sikuipata kabisa mimi kwenye BetPawa. Sasa kanuni hii tulitoa kwamba full time ukikuta game imepangwa kama hivi, halafu haijalishi away au home, lakini odds ni 1.95, tukasema kwamba full time inatiki, lakini jana mimi sikuipata. Sasa game hii tumeifanyia uchunguzi, hata kwenye over inatoa. Game hii hata kwenye over inatoa. Kwa hiyo sasa nadhani mnaona hapa game hii kwenye over pia inatoa. Kwa hiyo kama vipi, nenda kwenye over, japo kwenye over itaanzia tarehe 17. Kanuni hii utaipata kuanzia tarehe 17. Kanuni hii utaipata kuanzia tarehe 17. Kwa hiyo itumie kanuni hii kwenye over hii ya 95 magoli matatu, itumie kanuni hii kwenye over, inatoa vizuri kabisa. Na kuna kanuni ya hii hii nitaileta hapo baadaye au hata kesho, kanuni hii ambayo ni big odds, ni big odds, na hapo watu wengi watafurahia sana. Lakini kwa leo, na wewe kama unaweza zikusanye kama alivyokusanya huyu bwana, kakusanya tarehe 17, tarehe 18 na tarehe 24, ndo kazikusanya hizi zote hizi, kazikusanya zote hizi, kazikusanya. Kwa hiyo hizi bwana ni kuanzia tarehe 17, 18 na tarehe 24. Jamaa mkeka wake unakuwa umetiki, kwa sababu kanuni hii inatiki. Zitafute, alafu mambo mengine yataendelea.